Amani ya kudumu katika nchi yetu ni lazima tufike mahali tupendane, tuheshimiane, tutambue katiba inasema nini, tutambue kwamba hakuna kiongozi hata mmoja aliye juu ya katiba. Akisema mwache aseme, ni haki yake, ni uhuru wake. Tuwe na uhuru wa kuabudu, tusihukumiwe kwa sababu sisi ni Wakristo, wala tusihukumiwe kwa sababu sisi ni Wakristo, ni Waislamu. Tusihukumiwe kwa sababu ya ukabila wetu, ila tupendane na tushikamane kwenye maendeleo kama Watanzania. Tunamwambia Magufuli na serikali yake ya CCM, kwa nini mnaoga? Ninyi mna dola, mbona mnakuwa na hofu? Acheni vyama vya siasa vipambane, acheni tuchuane kwa hoja, tena haki kwa watu wote. Yeye anataka asikilizwe na vyombo vya habari, hataki vyombo vya habari vizungumze habari ya Chadema wala vizungumze habari ya vyama vingine vya upinzani. Sasa tunarudi kwenye uchaguzi. Uchaguzi huu ni misingi ya uchezeaji wa uhuru wa wananchi, ni misingi ya uchezeaji wa haki za wananchi. Wananchi walimaliza uchaguzi, tukatumia mabilioni ya pesa kufanya uchaguzi. Leo tunarudia tena ili muingize akilini mwenu namna ambavyo nchi yetu inachezewa kwenye kodi za wananchi maskini. Kumchagua diwani mmoja, gharama ya uchaguzi wa diwani ni kati ya shilingi milioni 230, 250 mpaka milioni 350, diwani mmoja. Hizo pesa sio za Magufuli, hizo pesa sio za Polepole, hizo ni fedha kodi zenu wananchi maskini. Sasa kama shilingi milioni 250 mnamchagua diwani, madiwani 8 wa Monduli wamelazimishwa, wamerubuniwa kujiunga CCM. Matokeo yake ni kwamba kwa milioni 250 kuna bilioni 2 zinatumika kufanya uchaguzi wa marudio wa madiwani. Mbunge ni bilioni 2, ina maana ni bilioni 4, 2 mpaka 3 ni bilioni 5. Bilioni 5 ambayo tungefanya maendeleo ya wananchi tunazipoteza, tunapoteza muda wa vyama, tunapoteza muda wenu wa maendeleo, tunarudi kwenye rudia chaguzi. Sheria na kanuni za nchi zinasema nini? Zinasema kwamba kila chama cha siasa kitajitegemea katika kufanya kampeni na hakuna chama kinaruhusiwa kutumia mali za serikali ama nafasi za viongozi wa serikali kwenye kampeni. Tunaona wanaleta mawaziri, ni kinyume cha sheria. Kama eti leo anatumia Prado ya mkurugenzi wa wilaya ya Arumeru. Yaani gari ya serikali imebadilishwa namba. Niwasomee na waandishi wa habari, mchukue taarifa hizi. Naomba mnisikilize. Gari ya serikali Prado ambayo ni gari inayotumiwa na mkurugenzi wa halmashauri ya Arusha District Council, yani Arusha vijijini, Arusha DC. Hii gari namba zake za usajili ni moja, ni SM 11744. Wameondoa namba ya serikali, wameweka namba ya binafsi, wakaandika kwa mkono namba T 836 CGF. Hii ni gari ya serikali. Sasa huku ni kucheza na kodi za wananchi. Mambo yote haya tumeyachukua, tunayapeleka mbele tukafanye kukubaliana kwamba uchaguzi ni wa kisheria ama ni uchaguzi wa kihuni.